Ni vinara. Kwa hiyo tunaenda kupata kinara mwingine wa kata. Lengo kubwa ya ligi hii ni kuhakikisha kwamba tunaamsha au tunawaleta pamoja vijana, lakini pia tunachechemua siasa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Narudia, kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mimi ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana pamoja na yote lakini siwezi kuiacha CCM. Aeshi Cup safi! Aeshi Cup safi! Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kufanya tukio hili la kuandaa mashindano haya ya Aeshi Super Cup. Lengo kubwa la mashindano haya ni kuibua vipaji kama nilivyosema na kuhakikisha kwamba soka letu la mkoa wa Rukwa, soka letu la wilaya ya Sumbawanga na jimbo la Sumbawanga mjini linaenda mbele. Kwa hiyo hizi ni juhudi za Mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba michezo inasonga mbele. Na mimi nawatakia kila la heri wachezaji wote Winners, nawatakia kila la heri 11 ili leo tupate bingwa wa kata. Sawa jamani? Na tayari ninavyosema hivi tayari viongozi wote wameshakuja hapa, viongozi ngazi ya kata, lakini hata mgeni rasmi ambaye yuko tayari kwa ajili ya kugawa zawadi. Kwa hiyo mnapocheza hapa mjue kabisa 200,000 iko mfukoni, iko hapa hapa. CCM oye! Aeshi Cup safi.
Aeshi oye! Jamani, ndugu zangu, leo hatuna maneno mengi. Leo ni siku ya fainali. Tunaomba mchezo wa kistaarabu kwa sababu tulishaongea wiki nzima hii. Viongozi wenu wapo hapa na tunategemea kabisa kwamba wapo viongozi na wapo wachezaji mtakaochaguliwa kwenye timu ya kata. Lakini sio hapo tu. Mbunge katazama mbali zaidi. Si mnajua hatuna timu ya daraja la kwanza? Mbunge wetu ametazama huko na ndio maana ameanza timu za kata. Kwa hiyo tunaomba mcheze vizuri kwa
Na mimi nianze kwa kuwashukuru kwa maana 11 na the Winners. Leo tumefikia hatua ya fainali, lilikuwa sio jambo la polepole, lakini Aeshi Super Cup imetukutanisha wilaya nzima ya Sumbawanga mjini. Mimi ninachokiomba kutoka kwenu leo, tumpate mshindi wa kata ambaye sasa atakwenda kupeperusha bendera ya kata, lakini kurudisha ushindi kwa maana ya wilaya. Aeshi Super Cup kama nilivyosema imetukutanisha sisi wote ni marafiki, sisi wote ni ndugu. Kwenye jambo hili nilikuwa naomba uzalendo, uzalendo kwenu, uzalendo kwa kata yenu. Zawadi zote zipo. Leo yupo mgeni rasmi atalifanya hilo, lakini tunaamini sio tuishie kwenye kata tu, zawadi za kata, tunategemea kupata zawadi za wilaya yetu ya Sumbawanga mjini. Mimi niwaombe ndugu zangu, mwenyekiti wangu amesema jambo hili ni mwendelezo. Hapa tumekuja kuviona vipaji, lakini vipaji kuviendeleza pia. Kwa hiyo jambo hili tunalitakia liwe la heri, lisiishie hapa tu.
Aeshi Super Cup 2023 oye! Jamani, kwanza kujitambulisha, mimi naitwa Musa Pius Mwangoka, ni mfanyakazi wa Voice FM Radio, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya kuratibu haya mashindano. Hongereni kwa hatua ambayo mmefika. Lakini pamoja na hilo, niseme kwamba yatumieni mashindano haya kama fursa, hasa nyie vijana wenzangu. Naona wengine ni wadogo, bado mna uwezo wa kucheza mpira. Hizi ndo fursa sasa za kuibua vipaji. Sio kila mtu ana dhana hiyo. Wamepita watu wengi katika nafasi tofauti tofauti za uongozi, lakini hawakulifikiria hilo. Mheshimiwa mbunge anaitumia fursa hiyo kuhakikisha kwamba anaibua vipaji ambavyo vinaweza vikaiwakilisha au ikawakilisha mkoa wetu katika maeneo tofauti tofauti. Leo ukitizama Rukwa haina kitu cha kujivunia. Yaani ukienda kwenye sanaa kwa maana ya muziki hujapata mtu, ukienda kwenye football hamna mtu wa kujivunia na nyie kusema huyu ametokana na sisi. Sasa kwa misingi hiyo, tumieni nafasi hii, pambaneni, tumieni uwezo wenu wote kuonyesha vipaji vyenu. Hapa kuna watu wanachagua wachezaji, wachezaji hao wataundwa katika timu ya mkoa. Tukitoka katika level ya kata tunaenda level ya jimbo. Kwa hiyo kuna wachezaji watapatikana hapa, wataenda kwenye jimbo, na mashindano haya yatakuwa endelevu.